We have been to in a country that we are used to tell that education is the key to success, and without education you cannot be successful, of which according to the examples of those people who are successful inside our country, tuna huo msemo tunauita ni msemo wa kijinga, kwa sababu most of the people who have been successful, a lot of them, tukianza kuangalia background zao, we can see that these people, they don't have enough education, and that's why they are doing some issues ambazo tunaona kiukweli hata ukifikiria, ukianza kureason, unapata hata kama wewe hujasoma kiasi gani, pia unaona no, hapa sipo. So there's this special school, kuna hii shule fulani ambayo inataka kuvunjwa na serikali, yani waivunje waitoe ili wapate hiyo land yao, wapate hiyo land waijenge mambo yao. They just want to use that land with their own purposes rather than school. Kwa sababu gani? Most of people were complaining, like saying the same government want to abolish this school, want to remove the school. But guys, you have to understand that most of the people who are in the government, they did not depend on their education to be successful. Ama they did not depend on the education so that they can be taken wherever they are. They are there because of connection, or they are there because of other things rather than education. So unaona hao hawa consider education ati ni kitu ambacho kitawafanya wakuwe successful. So hata liwe liwalo, liwe liwalo, liwe liwalo, au stories za education ziko tu kwa sababu wanaziongelelea tu, lakini si kwa ati basi wanadhania bila education people cannot be successful, kwa sababu wenyewe wako successful bila education. Some of them wamepitia maisha mazuri bila hao kuwa educated. Watu wengine wamezaliwa na mabosi ama wamezaliwa na mababa zao ambao wanajiweza vizuri, na ukiangalia hawakupitia education ati nzuri, lakini kupitia kuhongana hongana huku na huku wamefika pale ambapo wako. Sasa mtu kama huyu utaanza kumwambia sijui ati usivunje shule, ama ameona shule imevunjwa na ameona kuna kiwanja kizuri ambayo aweza akajenga tuseme kama kampuni yake hapo, akaanza kutafuta pesa zaidi. Of course it's wrong. So guys, tuna complain, tunasema shule wanazivunja, lakini mwanzo tuanze kuangalia where did the rain started. Tuanze kufikiria mwanzo hiyo kwamba mvua ilianza kunyesha wapi mwanzo. Tukishajua mvua ilianza kunyesha wapi, hatutalalamika, hatutaka hapa kuanza kulalamika tukianza kusema why kila kitu ama kila siku tu tunajiuliza why, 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 why. There's a reason for everything. So if you see someone doing something, try to see why is he doing so, na uanze kuangalia where did he start. Kama mimi nimefaulu kwa sababu ya education, nitathamini education, but kama mimi sijafaulu kwa sababu ya education, siwezi thamini education. Kama wewe umefaulu kwa sababu ya kumwomba Mwenyezi Mungu, of course utathamini jina la Mwenyezi Mungu, lakini kama umefaulu kupitia njia za magendo, of course hauwezi ukathamini ule uwezo wa Mwenyezi Mungu ama ukathamini ile jina la Mwenyezi Mungu. Utakuwa wewe ni mtu wa madharau saa yote, utakuwa wewe hata ukiambiwa stori za Mungu wewe you don't care at all. So there's a reason for everything. Ukishaona mtu anafanya vituko vituko, anza kuangalia background yake. Ukishaangalia background yake, kikweli utamshangaa na utamwelewa tu still bado, na hata ukimuadvise utakuwa unajisumbua, kwa sababu hakupata tatizo ama hakupata mateso kupata zile pesa zake, amezipata tu kwa njia ya magendo, hakutoa jasho. Sasa mtu kama huyo vitu vingi hata he doesn't or she doesn't care about it at all. Yani kwa big spend wanasema mtu fulani mbona ana spend pesa sana hivi, lakini yeye hujui she's okay by spending money kwa sababu hana ile uchungu wa hizo pesa, hana ile uchungu wa hizo pesa. So yabidi muelewe sometime nao pia. So let's not stay there keep on complaining of the people who are kuna vitu zingine nikisema mtaonekana vibaya, lakini si hata rais wetu before kuwa rais, si pia alitoa watoto shule? Si alitoa watoto shule pia akaanza kubomoa shule ili ajenge hoteli hapo, sijui Hilton Hotel in Kenya, Nairobi that is. Si alitoa watoto na wengine mpaka akawa tear gas ili watoke kwa hiyo shule ili bomolewe ili ajenge hoteli. Hoteli ya nini? Business purposes. So unaona mtu kama huyo anakuja anakuambia anathamini education, reality itakuja kulegea kwa akili. Si huyo pekee wako, kuna mifano kibao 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 sana. So my point or my advice or what did I say this is, let's understand people who are doing crazy things.